Ni kweli lazima nikwambie kitu kimoja. Hii ligi ni ngumu. Asikudanganye mtu. Ni ngumu na itakuwa ngumu zaidi kwenye second round. Kwa hiyo kila mmoja lazima afunge kibwebwe. Ni ligi ambayo itakuwa ni ngumu. Angalia sasa hivi na bado watu timu zinasajili. Timu zinasajili kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba raundi ya pili wanafanya vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni ligi yenye ubora kama ilivyo bora, lakini itakuwa na ugumu wake mkubwa sana kwenye kutafuta matokeo. Kwa hiyo kwa leo peke yake tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza vizuri, tumepata alama 3 ugenini. Okay, kikubwa nirudi kujipanga kuhakikisha kwamba hili limeshakwisha. Cha msingi tuna focus mbele, nini cha kufanya zaidi.
Namungo Football Club ikiwa imeanza mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC kwa kicheko kilichopitiliza na kufikisha pointi 17 na kuiwezesha timu hiyo kushika nafasi ya 11 sasa, licha ya awali ikianza ligi hiyo mzunguko wa kwanza kwa kusuasua. Nahodha Erasto Edward Nyoni alipoulizwa na Mdudu TV juu ya kusuasua kwa timu hiyo anasema:
Cha kwanza nataka nikwambie kitu kimoja ndugu, kwamba unajua kila kitu ni mpito. Ni mpito ambaye ametukuta sisi ni mpito. Tunaamini kwamba muda utafika tutafanya vizuri, kwa sababu kila siku tunavyofanya mazoezi mwalimu anatuambia kuna kitu tunakiongeza. Kwa hiyo tunaendelea kupambana ili tuweze kubadilisha hali yetu, tuweze kuhakikisha kwamba timu tunaiweka katika nafasi nzuri.
Kikwazo ni nini?
Kikwazo ni matokeo ndani ya uwanja. Hamna kikwazo kingine, lakini kingine zaidi kikubwa ni matokeo ndani ya uwanja, kwa sababu tunaweza kutengeneza nafasi nyingi sana, lakini Mungu atuandikie bahati ya kuweza kupata magoli. Lakini leo na Mwenyezi Mungu ameweza kutuandikia, tumeweza kupata magoli na tumeweza kulinda magoli mpaka tumeweza kupata pointi 3.
Tumeona kuna maingizo mapya ya dirisha dogo. Unafikiri ndio yameongeza ubora kiasi kwamba mnaondoka na ushindi ugenini?
Kila mchezaji ni bora katika timu yetu. Wachezaji wapya kweli wamekuja kuongeza nguvu na tunashukuru, tunawapa ushirikiano, sio leo tu na siku zingine zote. Tunawashukuru kwa kuweza kuja kwetu katika timu yetu, kuja kutupa support. Tunawapa support, tunakuwa moja ya timu moja, tunapeana ushirikiano ili tuweze kufanya vizuri.
Mchezo kati ya wenyeji Fountain Gate Football Club dhidi ya wakuja Namungo Football Club kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi uliwafanya wenyeji Fountain Gate kula pilau la Christmas kwa shingo upande bila ya kachumbari kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa kwa kufungwa mabao 2-1 na kubaki na pointi 20 ikiwa nafasi ile ile ya sita kulingana na msimamo wa ligi. Isa Mbuzi, msemaji wa Fountain Gate, anasema:
Kwa ni matokeo mabovu kwa upande wetu. Nafikiri ni matokeo ambayo yametufanya tufunge mwaka vibaya, kwa sababu tulitarajia kufunga mwaka vizuri tukicheza mechi ya mwisho 2024 tukiwa uwanja wetu wa nyumbani. Lakini ndio mpira, huwa inatokea. Wewe namna ambavyo unajiandaa na mpinzani pia anajiandaa. Kwa mkija kukutana ndani ya dakika 90, yule ambaye amejiandaa vizuri na bahati ikawa imeangukia upande wake anakwenda kufanya vizuri. Tulicheza vizuri zaidi kipindi cha kwanza, lakini nafikiri kipindi cha pili kidogo hakikuwa kizuri zaidi kwetu sisi. Hatukutengeneza nafasi nyingi kama ambavyo tulitengeneza kipindi cha kwanza. Wenzetu walipata nafasi moja tu nzuri kipindi cha pili, wakapata bao la pili na wakaumaliza mchezo. Kwa hiyo pongezi kwao, lakini pia pongezi kwa wachezaji. Licha ya kwamba tumepoteza mchezo, bado tunawahitaji kwenye mechi nyingine nyingi ambazo zinakuja mbele yetu. Huu ni mchezo wa kwanza wa duru ya pili ambao tumecheza na Namungo. Bado tuna kiporo cha duru ya kwanza ambacho tunakwenda kukicheza tarehe 29. Kwa bado tunawahitaji kuhakikisha basi wanatupambania licha ya kwamba leo mambo hayajawa mazuri kwa upande wake.
Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa kiakili na kuweza kutuliza pressure yetu, na kwa tuliweza kutuliza pressure. Hata mwalimu tulipofika ndani aliweza kutuambia tutulize pressure, tuweze kucheza mpira, ila kikubwa tuwe makini, tuweze kupambana ndani ya uwanja, tuhakikishe tunapata pointi 3.
Majeraha madogo madogo ya kawaida, lakini kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama 3 ugenini, na hii ni kama mechi ya malipizano, kwa sababu mechi ya kwanza, raundi ya kwanza, Fountain Gate walishinda Namungo, na sisi leo tumeshinda kwao, basi that is a part of football. Lakini yote kwa yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru wachezaji wangu kwa kazi kubwa aliyoifanya, na mwisho kabisa ni kuwapongeza wana Namungo, wana Ruangwa wote kwa kuwa pamoja nasi, na huu ushindi itakuwa ni kwa ajili ya sikukuu ya Christmas leo na mwaka mpya. Basi niwaombee tu na Mungu awabariki, wawe na sikukuu njema.